Tarehe 29 mwezi wa 7 2020 huko kijijini Lupaso, mwana wa Tanzania na Afrika Benjamin William Mkapa amekamilisha safari yake iliyoanza kijijini Lupaso wilayani Masasi mkoani Mtwara kusini mwa Tanzania, iliyoanza siku ya tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 1938 kutoka kwenye tumbo la mama Stefania Nambanga ambaye alikuwa ni mke wa mwalimu wa shule na katekita wa kanisa Katoliki Bwana William Mtwani. Mwandishi wetu Doto Bulendu ametuandalia uhariri huu baada ya maziko ya rais huyo wa awamu ya tatu wa Tanzania aliyezikwa jana huko Lupaso.
Hayati Benjamin William Mkapa, mbobezi wa lugha na mahusiano ya kimataifa aliyehudumu kuanzia ngazi ya chini kiserikali mpaka ngazi ya juu kabisa ya uraisi, atabaki kukumbukwa na vizazi na vizazi, si kwa sababu ya nafasi aliyopitia, bali yapo aliyoyafanya na kumweka kwenye ramani hii ya kumbukumbu kwa vizazi na vizazi. Kiuchumi, Benjamin William Mkapa atakumbukwa kama mtu ambaye alithubutu kufanya mabadiliko ya kuibadili Tanzania kifalsafa, kisera na kiitikadi bila kujali ukosoaji mkubwa kutoka kwa waamini kindakindaki wa siasa za ujamaa na kujitegemea. Ni hayati Benjamin Mkapa ndiye aliyeamua kufungua milango ya uchumi shirikishi kwenye taifa ambalo liliuishi ujamaa kwa miaka 24 ya utawala wa mwasisi wake Julius Kambarage Nyerere. Chini ya Mwalimu ilikuwa ni vigumu kuupa mkono wa kwaheri ujamaa, lakini hayati Benjamin Mkapa aliupa kisogo na kuziba masikio ya ukosoaji kutoka kwa waamini wa ujamaa na kuanza kuruhusu sekta binafsi na uwekezaji kutoka nje kuanza kushika njia kuu za uchumi. Pamoja na mwangwi mkubwa uliosikika hasa kutokana na ubinafsishaji huu kugubikwa na tuhuma za rushwa, mikataba isiyo na tija kwa wenyeji, Mzee Mkapa aliziba masikio. Taifa la Tanzania lilijiendesha kwa mfumo ambao serikali ndio ilikuwa kila kitu kwa miaka zaidi ya 20. Wakosoaji wa sera hizi waliamini kuwa ni ngumu kwa serikali kubeba mzigo huu, na kila aliyejaribu kukosoa alikutana na upinzani mkubwa kutoka kwa wafuasi wa ujamaa. Hayati Benjamin Mkapa alivunja ukuta huu wa utetezi wa sera za ujamaa na kuruhusu sera za uchumi huru ulioruhusu sekta binafsi na uwekezaji kutoka nje kupenya katikati ya ujamaa wa Mwalimu Nyerere. Hayati Benjamin Mkapa amelala Lupaso huku akiacha zawadi kubwa kwa vizazi vijavyo ili viweze kumfahamu yeye binafsi pamoja na kusudio lake. Yote ameandika kwenye simulizi yake aliyoipa jina la My Life My Purpose. Amelala Lupaso akikiri mafanikio yake kiutawala wakati akiwa rais, lakini pia akikiri na kusononeka katika kila alipoteleza. Hayati Benjamin Mkapa amelala huku akiacha maandishi yanayoonyesha masononeko yake yaliyotokea kati ya tarehe 26 na 27 Januari 2001 pale nguvu kubwa ilipotumika kuwadhibiti wafuasi wa chama cha Kafu waliokuwa kwenye maandamano ya kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2000 na kusababisha vifo, ulemavu na wengine kugeuka wakimbizi. Amelala Lupaso akiacha zawadi ya maandishi yake mwenyewe yanayoonyesha mafanikio na madhaifu ya sera ya ubinafsishaji aliyoiamini wakati wa uhai wake mpaka alipolala hii leo. Amelala Lupaso huku akiweka sawa rekodi juu ya haja ya katiba mpya na muundo wa tume ya uchaguzi. Ni matumaini yetu siku moja Tanzania itamkumbuka Mkapa kwa kuandika katiba mpya ambayo ni jumuishi, kutazama upya muundo wa tume ya uchaguzi, kujenga sekta binafsi yenye nguvu itakayoshirikiana na serikali katika kuendesha uchumi, kujenga jamii inayosikilizana huku vyombo vya dola vikijiweka kando na matumizi makubwa dhidi ya raia wake. Poleni familia ya Mzee Mkapa, poleni wana Lupaso, poleni wa Tanzania. Tangulia Mkapa.
Shukran Doto Bulendu.